Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Sultan Online TV, leo kwa mara nyingine, kutokana na komenti za watu na maombi ya watu, basi leo tunataka tutazame miongoni mwa ndoto ambazo ndoto hizi zinapokutokea zinaashiria kukurudisha nyuma katika maisha yako. Ndoto zikikujia alafu zinakurudisha nyuma, na maana ya kukurudia zinaonyesha bishara ya kukurudisha nyuma, ni njozi za namna hiyo. Kwanza tujue njozi tumeumbiwa wanadamu, lakini watu wa maarifa wanasema njozi zilizokuwa zina matokeo halisi ama matokeo chanya ni zile njozi ambazo zinakutokea ama unaziota kwa muda ufuatao. Sikiliza ndugu yangu kwa umakini. Muda wa kwanza, ili kujua njozi yako kweli ni ya kweli, njozi zinakuja baada karibu na alfajiri, yani manake kuanzia saa 9, saa 10, 11. Hizi njozi ukiota muda hiyo, basi tambua kabisa njozi hizo zinakuwa za kweli, yani ni ruhya sadiki, ni njozi za kweli. Lakini njozi zimegawanyika, kuna nyingine zinakujia zinakuwa za kweli, lakini zinakuja mchana. Ukiona njozi ya mchana, umeota mchana, umelala mchana, umeota, tambua kabisa hiyo njozi uliyoiota ni njozi ya kweli. Lakini vile vile kuna aina ya njozi nyingine, njozi tata zinaitwa. Njozi tata, unafika mahala kwamba mtu analala, akilala njozi anaipata saa 4 usiku, anaipata saa 5, anaipata saa 7. Hizi njozi tata, kuna njozi za kweli utazipata na kuna njozi ambazo sio za kweli utazipata. Utazichambuaje kwamba hii ya kweli ama hii sio ya kweli? Endelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya Sultan Online TV. Endelea kunifuatilia maelezo yangu mpaka mwisho na nikupe suluhisho la unapopatwa na njozi za namna hiyo nini ufanye. Sasa basi zinakuwa njozi mchanganyiko nyingi nyingi, lakini katika kuna njozi unazipata katikati ya usiku. Maana yake tutambue siku yani siku ina takriban masaa 8 mara 3, masaa 24, maana yake kuna 8 mara 3. Sasa kuna njozi ambayo inakujia usiku, katikati ya usiku, yani maana yake saa 8. Njozi inayokujia saa 8 hii sio njozi tata. Yaani ukiota halafu umeshtuka unatazama muda ni saa 8, tambua kabisa hiyo njozi ni ya kweli. Lakini kuna wengine wanapata njozi mchana wa Ramadhani, inafika mahala mtu amelala mchana wa Ramadhani anaota anakula. Sasa ukiona njozi hiyo iko hivyo, maana yake njozi hiyo ni njozi ya kweli, na njozi hiyo sio njozi ambazo njozi hizi za ajabu ajabu, isipokuwa hizo ni njozi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukilala mchana wa Ramadhani ukaota unakula, basi Mwenyezi Mungu anakulisha chakula cha peponi. Kwa hiyo viko hivyo, lakini vile vile inafika mahala kwamba hizi 8 zimegawanyika 8 mara 3. Sasa basi tunahitaji kutoa kukufahamisha ili ujue njozi unapoiota ina maana gani. Sasa leo nataka tuzungumzie njozi ya watu wanaoota wako shule. Mtu anaota yuko shule.
Yaani maana yake alishamaliza shule ya msingi pengine miaka 10 au 20 au 30 imepita, lakini anaota yuko shule na kavaa uniform. Acha kwamba ulikuwa kwenye mtihani au uko kwenye masomo, isipokuwa kwamba umeota tu uko shule, uwe unasoma ama usomi, lakini umeota uko shule. Wewe ndio nataka niweze kukupa ufafanuzi wa hili jambo lako. Lakini vile vile kuna mwingine anaweza asiote yuko shule, ila inawezekana miaka iliyopita 10 au 15 alikuwa akiishi kijiji fulani. Sasa imefika mahala kwamba ametoka kwenye kile kijiji amekuja mjini, lakini njozi inamrudisha tena kule kule alipotokea. Maana yake anaota yupo kijijini kwao. Basi tambua kabisa na wewe njozi hii sio nzuri katika upande wako, maana yake njozi hiyo inaashiria, na mtu asilimia kubwa, hata wewe mwenyewe ndugu yangu hapo unaonitazama na kunisikiliza, fuatilia hivi ninavyokuambia, alafu jitazame na mambo yako. Kama njozi hizi zimekuandama, tazama mambo yako, je, yanakwenda au yanarudi nyuma? Kwa hiyo ukijiona hivyo, basi tambua kabisa kwamba mtu huyo, chukua tahadhari mapema, maana yake mambo yako mengi yatakuwa yanakwama. Sasa kama mambo yako mengi yatakuwa yanakwama, nini ambacho unachohitajika ufanye? Mambo yako yatarudi nyuma. Kama ni biashara utaziona haziendi, zinarudi nyuma. Unafika mahala kipato chako kama ni kipato utakiona kinapungua, kinazidi kupungua, mambo yako mengi yanakwama. Tambua kabisa hizi njozi kwako sio nzuri. Sasa suluhisho la kuondoa matatizo hayo, suluhisho lake ni nini? Utachotakiwa kufanya, utatumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina mawili ya Allah Tabaraka wa Taala. Jina la kwanza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo utalolitumia, utatumia jina ya Jabbaru, ya Jabbaru, na jina la pili utalitumia ya Qaharu. Hilo ni jina la pili ya Qaharu. Sasa basi, kama unaweza ukatumia majina mawili ya Jabbaru, ya Qaharu, ya Jabbaru, ya Qaharu, na kama utatumia ya Jabbaru, ya Qaharu, basi utalisoma jina hilo kwa kila siku, utalisoma mara 313 kila baada ya siku mbili. Maanake kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku mbili, siku mbili utasoma hivyo, utapumzika. Siku ya pili inayofuata tena siku mbili, hivyo hivyo. Maanake utapumzika kila baada ya siku mbili, ndio utakuwa unafanya hii uradi wako huu, ndio uwe uradi wako ya Jabbaru ya Qaharu kwa muda kila baada. Ukifanya leo utakaa siku mbili unafanya, siku ya tatu unafanya, utakaa siku mbili, siku ya nne, hivyo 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 hivyo, utakuwa unafanya hivyo kwa 313 uradi wako. Lakini vile vile endapo kama utaona pengine sitaki kulitumia jina hili, basi utatumia jina ya Tatrir, ya Tatrih, ya Tatrih, ya Tatrih, ya Tatrih, ya Tatrih. Ukitumia hii ya Tatrih, maana yake kitendo cha kusema ya Tatrih, basi utakuwa umesema ya Qaharu, ya Jabbaru, ya Tatrih. Sasa kama ya Tatrih, maana yake utalitumia jina hili. Kwa kulitumia jina hili utakuwa uradi wako utafanya mara 66 kila siku kwa muda wa siku 21 utafanya mara 66 ya Tatrih. Lakini kama utatumia ya Jabbaru, ya kuita ya Jabbaru, ya Qaharu, ya Jabbaru, basi utakwenda mara 313. Kama utatumia ya Tatrih, basi wewe utakwenda mara 66 kwa siku, utafanya hivyo kwa muda wa siku 21. Hapo utakuwa umefaulu kustopisha ubaya wote ambao unakuandama. Na haya asilimia kubwa huwa ni machawi. Maana yake watu wanakufanyia uchawi ili kukurudisha nyuma katika maendeleo yako. Kwa hiyo tumia jina hili ya Jabbaru, ya Qaharu, tumia majina haya au tumia ya Tatrih, ya Tatrih, ya Tatrih. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utastopisha uovu wote na Allah atakunyanyua, atakurudisha katika daraja ya juu. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.